Tumekutana na mganga wa Yanga, ila cha kushangaza mganga wa Yanga bwana analia. Analia nini sisi hatujui. Mganga, mambo vipi kaka?
Kaka hatari kaka, ndugu yangu.
Kipi kinakuliza, ni matokeo au nini shida?
Bora ni matokeo ndugu yangu, mimi ninaumiza mambo mawili ndugu yangu. Hapo unapoona sina hata pa kulala ndugu yangu, sijui nalala wapi mimi.
Wewe kwani kila siku unalalaga wapi kaka?
Kaka, mimi mke wangu, mimi unapoona hapa mimi sina kazi mjini. Mimi nalelewa na mke wangu. Mke wangu ndo ananivisha, ananilipia kodi kila kitu. Leo hii Taifa Stars nimeweka ahadi kwamba Taifa Stars ikishinda, umeona? Mke wangu ndo atanani kwamba ikifungwa mimi niondolewe nyumbani. Kwa Taifa Stars imefungwa, mimi sina pa kulala jamani.
Kwani mganga wewe ni kibenteni?
Nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu.
Mimi sina kazi mjini jamani.
Nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mganga, subiri tuzungumze. Mkeo ulimwahidi ahadi kwamba Taifa Stars ikishinda, ikifungwa unaachana naye.
Kwamba ikifungwa tunaachana, lakini mwenyewe umeona refa ile mechi kwa tunashinda. Mimi sina pa kulala jamani.
Kwa hiyo umeachwa.
Nyamaza ndugu yangu, nyamaza, nyamaza bwana.
Nimeachwa. So, mwandishi, wanipa maumivu makubwa mimi.
Nyamaza ndugu yangu. Pole sana.
Lakini sio utamwomba msamaha, mwenyewe kajionea mechi ile.
Hapana, wajue mimi niliita mpaka mashehe, tukawekea kabisa mkataba kabisa.
Hajira, ngoja nikwambie.
Yaani mimi mapigo ambayo yanaenda mbio, mimi naomba serikali nisaidie.
Ngoja, ngoja. Hajira, subiri, mke wake huyu mimi namjua, anaitwa Bi Ajira. Sio umeelewa? Anapenda sana Taifa Stars. Subiri basi. Unasikia?
Nyamaza, nyamaza ndugu yangu.
Bi Ajira huyu aliweka ahadi, akasema wamewekeana ahadi wakiwa wawili kwamba Taifa Star ikifungwa, kamwambia mke wangu uniache, na usiponiacha nitakuita mbwa mara 10.
Msiki kwa shetani wa Yanga ni sana.
Ndio ulivyosema wewe, unajua ni matani.
Ni kweli.
Sasa kapigiwa simu kaondoka, alafu na huyu sasa unavyoona analelewa kila kitu ananunuliwa.
Wewe kibenteni.
Huyu ni kibenteni Mario. Alafu unajua watu watujua kama tunaigiza kama tunaweka kiki, lakini hivyo vitu ni vipo. Kwa hiyo jamaa kamwacha.
Sina kulala jamani.
Subiri nikwambie wewe, ama maswala kwa yeye mke na mipira acha.
Nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza.
Shetani ni miongoni mwa waathirika wa ahadi. Ulidiriki kuweka ahadi hadi mtu ambaye awekewi ahadi. Mwenzio mganga wa Yanga amemkuta ameachwa. Una kipi cha kuzungumza?
Pole sana.
Mimi cha kuzungumza ni kwamba masuala ya kuingiza wake na mipira tuache. Huyu sasa hivi kaachwa.
Acha huyo.
Unafikiri matani kweli kaachwa.
Mke wake nasikia kabeba kila kitu kaondoka.
Mimi sina pa kulala jamani. Naomba serikali jamani, niko chini ya miguu yenu.
Kaondoka.
Naomba serikali nisaidie jamani, pale hata pa kulala.
Serikali msaidie bwana.
Sina pa kulala, mke wangu ameniacha jamani.
Wewe mganga umeachwa kwa kuisupport Taifa Stars.
Nimeachwa mimi, naipenda sana Taifa Stars.
Pole sana ndugu yangu, pole sana, pole sana.
Na nilikuwa najua kabisa leo kwamba leo tunashinda Taifa Stars. Nilikuwa najua kabisa leo tunashinda. Sio nini kimetukuta jamani.
Pole sana brother. Fanya siku nyingine hivyo.
Unawaambia nini watu ambao wanapenda kuweka ahadi na kuingiza wake au wazazi kwenye masuala ya kimichezo?
Jamani, hivi vitu sio vizuri. Mimi mwenyewe mnaponiona hapa jamani, leo sijui hata nakula nini chote. Naomba basi unisaidie. Naomba mnisaidie. Serikali naomba mnisaidie hata pa kulala tu leo jamani. Sijui hata kesho nitaishije.
Sana, pole sana.
Mwandishi usicheke. Mimi naona nyuma.
Hata mimi pia naumia kukuona mganga wa Yanga unalia hivi na kuachwa. Una kipi cha kuzungumza?
Mke wake kabeba, nasikia kushaita nani huko. Kaita toyo, kabeba kila kitu. Yaani akamwachia tu nani ile sofa tu basi. Kwa hiyo kwenye sofa ile ndugu yangu.
Yaani huyu alichokifanya, ngoja.
Yaani kila kitu kabeba mke wake.
Huyo alichokifanya, huyo alitafuta hela akapanga chumba 100,000.
Kabakisha sofa tu.
Lakini vitu vyote vya ndani vya mke wake, pikipiki ni ya mke wake. Kwa hiyo mke akachukua kila kitu mpaka pikipiki.
Kamwachia sofa.
Unajua sio kusema eti mwanamke wake kamwacha kwa ajili ya Taifa Star, kamwacha kwa ajili ya maneno yake. Yaani kama ni dharau. Ngoja basi, mimi si naongea na Bi Ajira. Mimi Bi Ajira alinifuata anasema, Baba Rabiat, huyu jamaa ananidhalilisha mtandaoni. Anasema eti mimi nitafanyaje? Taifa Star hapa wallahi na hapa. Taifa Star ikifungwa itakuwa ni chanzo cha fanyaje cha kumwacha.
Kuachana.
Kwa hiyo na maana hiyo ilikuwa ni sababu. Wewe usirudie tena huyu Bi Ajira, wewe unamtangaza mtandaoni.
Pole.
Wangu, naomba unisamehe mke wangu, naomba unisamehe popote ulipo.
Sasa aweza akamsamehe tena.
Lakini wewe ni rafiki ni ndugu yenu, kwa nini msiende kumwombea msamaha akasamehewa?
Hivyo namjua Bi Ajira vizuri.
Hapana.
Simu kazima hapatikani.
Yule mwanamke ana mashetani afu ni mzuri. Tolu kapanda, yani ana shape kama Hamisa Mobetto. Sasa hivyo ni comedy. Ila nataka ni masuala ya mipira. Sasa wewe nenda kwao ukambembeleze mke arudi. Utaishije wewe na maisha wewe? Na yenyewe ulibahatisha ya kupanga hicho chumba.
Hapa yenyewe sijui tena. Basi shetani nisaidie basi nikalale kwako wakati serikali inaniangalizia hakuna kunisaidia.
Mimi nitalalaje kwako wewe mtoto wa kiume? Mimi nalala na mwanamke. Acha ujinga. Wewe unaweka hadi kwa mwanamke.
Serikali naomba mnisaidie, mimi Taifa Stars leo imenifanya mimi naachwa.
Mganga, unamwambia nini Bi Hajira?
Pole sana, pole sana.
Mke wangu naomba unisamehe turudiane. Mimi nitalala wapi leo? Nitaishi wapi? Nitaishije hapa mjini kama unavyoona?
Aombe hivyo msamaha.
Basi
Maombi.
Piga magoti.
naomba Bi Hajira, naomba unisamehe mke wangu, nimekukosea, nimetoa ahadi ambayo imeenda kinyume.
Piga magoti, piga magoti. Nimekusamehe ndugu yangu shemeji.
Mimi nimeipenda Taifa Stars, nimefia timu yangu ya Taifa Stars.
Hiyo hawezi kurudia tena huyu.
Mimi ni mzalendo wa kweli.
Samehe shemeji
Leo hii naachwa, sina hata pa kulala.
Bi Hajira atakusamehe kwa msamaha na kilio namna hii.
tena. Hawezi kurudia tena pia.
Anaweza kanisamehe, lakini kikubwa mimi ombi langu ni kwa serikali nisaidie hata pa kulala. Sijui nitalala vipi mimi leo, sijui nitakula vipi kesho, naishije hapa mjini.
Utarudia tena mganga wa Yanga?
Kama unaona mchezo kwa Benteni mchezo
Siwezi kurudia. Siwezi, tafuteni hata kazi nifanye. Mimi niko tayari kwa boda boda.
Shukrani sana kaka.